Kazi yako ni Bwana Rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha. Tunaelewana? Mimi nilisupport huyu mtu wa kitendawili 2007, nikakuta mtu ni mtu empty, hana mpango.
Not them. Yes, not them. No. Not them. These are our security.
Muhakikishe mumepata haki bwana, sio kukakaa hapo waka fight for your rights bwana, sio kuka.
I'm here. Ni mimi, ni mimi. I'm here. If it is me you want, what you come and tell us what you want. The fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me.
Sisi hawa tumefika. Sisi hawa tumefika.
Kwa familia, kwa familia.
And the 2012 is make or break. It is going to be the day we are going to change the generation of leadership in this country because we must.
Mimi siwezi kutingisika. Nasema mara moja, tunaendelea mbele, haturudi nyuma. Sawa sawa. Sasa unasikia.
Basi bila shaka, karibu sana mtazamaji wa OYBN Breaking News, ukipenda niite OYS Breaking News. Karibu sana na ninajiomba kwako usubscribe na ulike. Naomba tena subscribe na like toka kwako. Karibu sana tuchambue mawili hadi matatu. Hii sasa tunaelekea kuguza kuhusu vinara. Vinara ni wale ambao wako top, yaani wale wote ambao kila Mkenya anatazama, mtu ambaye hawezi jificha, kwa sababu kinara ni mtu aliye na ushawishi mkubwa. Tujifunze nini? Kwa sababu kuhusu matusi, mambo ya kudharauliana, yaani uhasama, ndio unaotawala nchi hii, yaani vinara wenye kuchukiana, wenye kuinukania, wenye kutopatana. Utawala, siasa husemekana ni uchafu, lakini kweli kwa vinara, uongozi usioambatana na uwiano kweli ni uongozi. Na kwa hivyo uhasama unapoingia katika taifa, kuna mwongozo ulio safi katika dunia. Hapa tuna vigogo waliokuwa rais na walio rais, waliokuwa waziri, vigogo au vinara wasemi, wale wote ambao ni wa kuigwa. Wamejipata mikononi ya sheria baada ya matusi kukidhi mizizi, pengine hata wakajipata wamepotea kupotea, eti kwa sababu ya upotofu wa kinidhamu uliochangiwa na maongeo makali yasiyokuwa na heshima kwa vigogo, vinara na hata na waheshimiwa.
Tukachukuana moja kwa moja tujue vijana hawa ni kurogwa, vijana hawa ni ulevi, vijana hawa ni uchawi au ni laana ya kifamilia. Katika machimbuzi yetu, ili tukuletee vibwaga, vituko na hata vinginevyo vingi, hata uingizaji. Tukaingia moja kwa moja kuchambua haya machibuko, tujue kiini kinachofanya kila kona katika mikoa vijana wanaibuka na maneno makali makali. Kumbe unachokipanda mbele ya watoto wako, kumbe hicho kinaweza mea. Kumbe kile unachotamka pasipo kufikiri fikiri, kumbe kitakuwa ni lugha, national anthem. Maana Kenya matusi ndio yamekuwa national anthem, yaani wimbo wa kitaifa, midomo isiyo huwa na uoga ikitamka yasiyofaa kutamkwa. Wakati matusi yamekuwa ya kuigwa kutoka kwa vinara, vigogo, waheshimiwa hadi masinani. Wakati tumepekua pekua, tumekuta vijana ni kama kurogwa, sio kama kurogwa, na kama ni urogi haungezunguka katika mikoa yote ya nchi. Kama ni laana haingetembea kwa mikoa yote. Ndio sababu tukaamua kupekua, tukaona waheshimiwa, wadada na wandugu, mkondo ni ule ule, bila kujali umri au umaarufu. Tukaona mihemko sipo matusi ni vigumu kuvutia wananchi, na pasipo matusi makali ni vigumu kusangiliwa. Tukaona mwisho wa reli sio hapo, tutatambatamba na huko mbele hadi tukujie na jawabu. Kumbuka ni runinga yako ya OYBN Breaking News, ukipenda tuite OYS Breaking News. Naenda kukuachilia video kuhusu vinara, na ningejiomba usubscribe na like kutoka kwako, ili wakati kizazi hiki kinapoinuka kutusiana, tujue ibuko la matusi au kisima cha matusi kilianzia wapi. Acha tukaingia moja kwa moja tukaweze kusikia kwa hawa vinara wetu.
And 2012 is make or taungana vijana wa taifa hii. And 2012 is make or break. It is going to be the day we are going to change the generation of leadership in this country because we must.
Mimi siwezi kutingisika. Nasema mara moja tunaendelea mbele, haturudi nyuma. Sawa sawa. Sasa unasikia wengine wanabweka hapo na pale, nabweka huko na pale. Haya yote sawa. Sasa unasikia wengine wanabweka hapo na pale, nabweka huko na pale. Haya yote ni kama ile sawa. Sasa unasikia wengine wanabweka hapo na pale, nabweka huko na pale. Haya yote ni kama ile ngurumo ya chura.
Will the former Moi
Ndiyo kabisa, tuendelee.
Yes. Behave yourself.
Please, bwana, this is a high court. This is not a police station.
Yes.
Okay?
There's no problem. No, stop being unreasonable.
Right Honorable Prime Minister, former Prime Minister, we respect you.
We came here in the morning and he allowed us to come in.
And there is no governing this place.
Why are you here pretending to be greater than others? Can you open for our boys to come in?
Hello.
This fungulia Musalia,
Fungulia. Iko shida hapa.
Fungulia Musalia.
No. Musalia fungulia. Nani afungua?
Nani? Hebu lete key.
Yes.
It is not your case.
And we have allowed you.
I'm the one who decide.
We respect you.
I'm the one who decide.
And we respect you.
I'm the one who decide who comes.
Mkono moja Jubilee ambayo inatufinya sisi kule Narok. Kwa hivyo mimi nimeenda kwa mkono moja ya Uhuru tusaidie sisi na shida ambayo tuko naye kule Narok. Kwa hivyo sisi tunazika Mtenzi Mama na bendera ya chama chetu cha ODM.
Wewe wachana na mambo ya Jubilee. Jubilee haina mikono miwili au mitatu. Sisi tuko na
Mama had not defected to Jubilee. Odinga openly accusing part of the Jubilee administration of oppressing the Maasai in Narok. His statement did not go well with President Uhuru Kenyatta.
Ntimama alienda State House. Alipotoka State House akanipiga simu. Akaniambia ati Raila, usidhani mimi nimeenda Jubilee. Kuna mkono moja Jubilee ambayo inatufinya sisi kule Narok. Kwa hivyo mimi nimeenda kwa mkono moja ya Uhuru tusaidie sisi na shida ambayo tuko naye kule Narok. Kwa hivyo sisi tunazika Mtenzi Mama na bendera ya chama chetu cha ODM.
Wewe wachana na mambo ya Jubilee. Jubilee haina mikono miwili au mitatu. Sisi tuko na mkono moja, tunajua pahali tunaelekea. Nyinyi rekebishini nyumba yenu, tukutane kwa uwanja. La wachana na nyumba yangu ya Jubilee.
We want to respect the dead. Lazima tuheshimu watu wameenda. Let us not use politics to demand the popularity.
Former Tanzania Prime Minister Edward Lowassa appearing to be
Acheni na hiyo story, my friend, please, nawaomba watu wa Ol Kalou, tumekubaliana na huyo mtu ya sitaki mfanye makosa, tunaelewana? Mimi nilisupport huyu mtu wa kitendawili 2007, nikakuta mtu ni mtu empty, hana mpango, kazi yake tu ni TV, mtialala, ria, uganga, nini. Sitaki mfanye makosa, tunaelewana? Mimi nilisupport huyu mtu wa kitendawili 2007, nikakuta mtu ni mtu empty, hana mpango, kazi yake tu ni TV, mtialala, ria, uganga, nini. Acheni na hiyo story, my friend, please, nawaomba watu wa Ol Kalou, tumekubaliana na huyo mtu ya kitendawili alitoroka debate, na nilikuwa nimempangia kama huyo mtu angekuja, ai, ai, ai. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Huyo mtu kama angekuja hiyo president angetoka hapo akienda hospitali. Nilikuwa nimempangia mbaya sana, kwa sababu unajua ametusumbua miaka nyingi, ama ni kweli? Si nilikuwa nataka nimuulize kwanza, wewe mtu ya kitendawili, wacha kutudanganya ati utapigana na ufisadi. Wale wafisadi wakubwa wanakujanga hapa Hill, watu wameiba pesa everywhere, wanaenda hapa Hill kwa ofisi yake, wanapelekwa kwa laundry, yeye anachukua pesa. Wale wameiba pesa ya wananchi ati wanakuwa wasafi. Wameiba pesa ya KEMSA bilioni 17, bwana Kitendawili na marafiki zake, washirika wake na watu wa familia yake. Alafu wakatuambia ati watapeleka wale waliiba pesa ya KEMSA ati kotini in 21 days. Sasa ni miaka 3, hakuna mtu amepelekwa kotini hata mmoja, kwa sababu walikuwa watu yao, familia zao na warafiki zao. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyandarua, mtu ambaye anaweza kuiba pesa ya wagonjwa pale kwa COVID anaweza kupigana na ufisadi Kenya hii? Si ni uongo? Ni uongo ama si uongo? Wakati Kitendawili alisikia ati mimi niko na maswali ya KEMSA, aliingia kwa kichaka, hajarudi tena, akakimbia kukimbia. Nyinyi mnanielewa Ol Kalou? Neguo, tunakubaliana?
Na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zetu watu wa hapa Ol Kalou, mkubali tutengeneze serikali yenye iko na mpango ya kupeleka watu wa Kenya mbele. Huyu mtu ya kitendawili tayari anajua tutamshinda asubuhi na mapema. Ndio unaona ameanza ukora yake ya zamani. Ameanza kusema ako na shida na Chebukati, sijui iko shida na IEBC, sijui form 34, sijui register. Ndio hawa wamepanga na machief, ati machief wanunue ati kitambulisho zenu, ati ndio msipige kura hapa, kwa sababu mkipiga kura mtapigia William Ruto. Ati ndio hawa wamefika pale, ati wanapanga ukora ati ya kujaribu kuharibu kura zetu. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, it is too late my friend. Mambo imechelewa. Wakenya wame
Basi ni kama unavyotufikia. Swali ibuka ni je, Wakenya ni lini watakuwa na kinara watakayekuja kujifunza na yeye? Ni siku gani Kenya itakuwa na kinara wa kuigwa? Ni kinara gani anayeingia anakosa kuwa na hili au lile? Uongozi wa nchi ya Kenya ni marumbano, ni mieleka au ni utenda kazi? Sioni nafasi ya kufanya kazi kama nafasi zote katika vinara hawa ni kuonekana viwanjani wakibwagana katika mieleka ya maongeo mazito mazito. Vinara wetu ni wazuri, lakini maneno wanayoachilia ni maneno mazito mazito mazito. Hapa ndipo tunasema nipe nikupe. Unasikiza vizuri, sababu serikali inakuja kusimama na vinara. Ni kinara gani atatusaidia kuvunja marumbano katika mambo ya uongozi? Kuna kitu kizuri kama maridhiano, watu au vinara wenye kushirikiana. Siasa sio chuki, siasa sio uadui. Hapa ni mmoja atapata na mwingine apoteze, maana kuchaguliwa sio wote ni mmoja. Lakini asiyekubali kushindwa sio mshindani. Na katika kinyang'anyiro ni sharti kuwe na mwenye kuibuka na ushindi na mwingine kulemewa na mwenzake. Lakini hiyo haileti uhasama, kwa sababu ni wandugu na ni wandada wale wale. Lakini badala ya hayo ni marumbano mazito, kila mtu akijaribu kuweka makali ya midomo ili aweze kuvutia, kwa sababu nchini Kenya pasipo na maongeo mazito, Wakenya ni vigumu kukupatia kura. Sikiza video hii na ningeomba usubscribe na ulike.
I'm here. If it is me you want, what, you come and tell us what you want. The fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. Yeah? They know where I am 24/7.
Sio kukakaa hapo wakaa hapo, mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu, kuna kitu inadumu.
The source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana?
Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone. Ni kweli ama si kweli? Yes. Yeah. And please. Tuko pamoja bwana. Tunaelewana? Yes. With a lot of respect. Sijui kama tunaelewana. With a lot of respect, my friend, Mr. President, please be a decent human being. Kuwa muungwana, kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please. Ama ni aje my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi. Ati utanifanya nini? Bora usiue watoto wangu, lakini mimi na wewe.
I'm here. If it is me you want, what you come and tell us what you want. The fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. Yeah? They know where I am 24/7.
Hivyo ndivyo ilivyo.
And I'll be vying for president. I have made a decision of coming back to politics in full force. Kindly, I would like to ask for your votes when the time comes.
Kabla sijahitimiza video hiyo, mtazamaji na msikilizaji wa OYBN Breaking News, najiomba kwako usubscribe na uwe like, comment and share. Runinga ni yako inayokuletea vibwaga, vituko, sarakasi, mabwembwe vya aina yote, tuweze kujirudia na tuweze kujifunza. Tumesikia vinara wanavyotimua kama kila mmoja anapojipata ni mieleka. Runinga ni yako uipendayo OYBN Breaking News. Hadi next video.